Karibu tuzungumze michezo, mwanamichezo langu jina ni Latifa Anafi, nyuma ya kamera hapo ni John Maganga na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo, lakini pia tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa GSM Water. Kwa hiyo ambaye hivi sasa wanahitaji maji, tumia maji ya GSM kwa kukata kiu, kwa sababu bosi amesema kata kiu. Kwa wewe ambaye ni mtaalamu wa kubeti, ni kushauri tu beti kupitia Betika kwa buku na beti mechi tatu na unaondoka na maokoto ya kutosha kila siku. Niko hapa na afisa habari wa klabu ya JKT Tanzania, ana mengi kwelikweli ya kuzungumza. Tunafahamu wamepata madhila kidogo kutokana na basi lao la timu kupata ajali maeneo yale ya kule Mbweni, na baadhi ya nyota kutoa taarifa kwamba wameumia ikiwemo John Raphael Bocco na nyota wengine. Lakini pia hiyo imeenda mbali na kupelekea mchezo wao dhidi ya Simba Sports Club kugailishwa ambao ulipangwa uchezo kwenye uwanja ule wa KMC Complex pale Mwenge. Masau, habari?
Na tunamshukuru Mungu hatujambo.
Pole sana.
Asante. Ya Mungu huwa yapingwi. Limetokea, tunalipokea namna lilivyo. Kikubwa ni kumshukuru kwamba vijana wetu wametoka salama, japo wamepata madhira ya hapa na pale, lakini tushukuru katika hilo kwamba madaktari wanaendelea kuwahudumia, kuwaweka katika hali nzuri na wanaendelea vizuri. Kwa hiyo ni jambo la heri kuonesha kwamba kuna aliyepoteza maisha, wana majeraha ya kawaida ambayo mpaka sasa madaktari wanajitahidi kuhakikisha kwamba wanakwenda vizuri. Wale ambao walipata maumivu ya mbavu na migongo wamepelekwa pale Lugalo, wamepigwa x-ray, huduma zao pia zinaenda vizuri. Kwa hiyo tunaamini kwamba Mungu kwa namna apendavyo atawapa nafuu, watapona na hatimaye watarudi kwenye kazi yao ya kucheza mpira.
Pengine Masau, ripoti ya daktari inazungumza nini kuhusiana na nyota hawa ambao wamepata majeraha? Pengine imeshatoka taarifa kwamba ni kwa muda gani watakuwa nje kwa kukusubiri ili wakae sawa kwa ajili ya kurejea tena uwanjani.
Ripoti ya daktari ilitoka kwa ujumla kuonesha nini kimetokea na kwamba wanaendelea na nini. Lakini ripoti ya mtu mmoja mmoja katika wale 11 ambao walikumbwa na madhira hayo, ambao ni pamoja na Dani Lyanga, John Raphael Bocco, Salum Gado, Saidi Hassani Ndemla, Gamba Matiko, Yakubu Selemani, huyu ni goalkeeper, Hassani Dilunga HD, Maka Edward, Hassani Kapalata, Hassani Machezo pamoja na Mohamed Bakari. Hawa ndio wachezaji 11 ambao moja kwa moja majeraha na maumivu yao yaliweza kuonekana katika wale waliokuwemo kwenye lile basi. Walikuwemo wachezaji wengine, walikuwemo wafanyakazi wengine wa timu ambao pia wamepata maumivu na majeraha wakiendelea na matibabu. Hatujawataja hapa, lakini wapo ambao wameumia pia wanaendelea na matibabu. Sasa sisi kwanza tunashukuru Watanzania kwa namna ambavyo wameshirikiana nasi katika hili. Wapo waliotupa salamu za pole, kuwaombea vijana wetu hawa wapone haraka, warudi kwenye kazi zao, na wamekuwa wakiulizia mara kwa mara kutaka kujua maendeleo ya wachezaji hawa yakoje. Hii inatutia moyo, inatutia faraja kwamba Watanzania wapo nasi na wanatufuatilia. Tunapokumbwa na shida kama hizi, wanakuwa nyuma yetu wakituombea yaliyo mema. Lakini tunawashukuru sana TFF na bodi ya ligi pindi walipopata taarifa hizi jana jioni, walimtuma daktari kuja hospitali kuangalia vijana, Daktari ambaye alifika mpaka kambini kuona hali za wachezaji zinaendeleaje. Hili ni jambo la heri, jambo ambalo lilitia moyo, jambo ambalo liliwapa faraja vijana wetu kwamba hata wenye mamlaka na mpira wa miguu Tanzania wameona umuhimu wa kuja kuwatia nguvu, kuwatia shime, kuwatia moyo, kuona wanaendeleaje na kutoa ushauri wa kidaktari nini kifanyike, kwa sababu aliyekuja ni daktari. Kwa hiyo hili tunashukuru Mungu. Tuwashukuru sana bodi ya ligi na TFF kwa maamuzi walioyatoa, kwa maana tulikuwa na mchezo kesho katika uwanja wa KMC Complex pale Mwenge, mchezo namba 79, Simba akiwa mwenyeji wa mchezo huo. Lakini tulikuwa na mchezo tarehe 4 katika uwanja wa Majaliwa kule Ruangwa Lindi. Michezo hii yote wameiahirisha kwamba haitafanyika na sasa itapangiwa tarehe nyingine. Hii ni kutokana na mazingira walionayo wachezaji wetu, kwa sababu tangu jana walipopata ajali hawakuweza, hata wale ambao hawakuonekana katika majeraha ya moja kwa moja, kufanya mazoezi, sababu daktari alielekeza wawe kwenye uangalizi wa masaa 24 mpaka 48 ili kujiridhisha kwamba hao ambao hawakuonekana wana jeraha lolote, je, wako sawa? Kwa sababu unaweza ukaonekana huna jeraha linaloonekana, lakini kumbe ndani una majeraha na umeumia sana. Kwa hiyo hilo wakaweka hayo masaa kwa ajili ya maangalizo kuona wako katika hali gani. Sasa sisi tunashukuru kwa hicho walichokifanya TFF, bodi ya ligi, ndio uungwana katika soka, kwamba watu wacheze wakiwa wazima, watu wacheze wakiwa katika furaha. Hamwezi kuingia uwanjani huku mna maumivu. Na hili kwa kweli tuwashukuru sana bodi ya ligi, TFF kwa maamuzi haya walioyafanya. Hatukuomba tupate hiyo ajali na hakuna mtu anaomba apate matatizo, isipokuwa mipango ya Mwenyezi Mungu. Kama ameamua jambo kwamba ili lifanyike hivi, huwezi kuzuia. Na tushukuru kwamba mpaka sasa vijana wetu wako salama. Ila hayo mengine tuendelee tu kushirikiana, kushikamana, kuwaombea afya njema, wapone na hatimaye tuingie kwenye soka kama ilivyokuwa ada.
Amina, Mungu atawaponye kwa uharaka zaidi. Masau, wimbi hili la majeruhi ndani ya club lakini pia kupelekea kuhairishwa kwa mechi hizi mbili za ligi kuu ya NBC inakwenda kuathiri vipi club?
Ya kwa kweli ukitazama kwa namna ambavyo tulikuwa tumejiandaa, kwa namna ambavyo tulikuwa tumefanya maandalizi na tumejijenga kisaikolojia kwamba tunakwenda kucheza mechi hii na hii, isivyo bahati na isivyo mapenzi ya Mungu, kwa shida hizo zilizotokea lazima huwezi kufanya chochote. Kwa hiyo inarudisha nyuma, kwa maana kwamba hawa vijana waje walikave, warudi kwenye hali ya kawaida, wafanye mazoezi, waingie uwanjani kucheza. Ile spirit ya mwendelezo wa kile ambacho tulikuwa tunakifanya naweza ikashuka kwa kiasi fulani kutokana na shida yenyewe ilivyotokea. Kwa hiyo sisi kikubwa ni kuomba tu Mwenyezi Mungu awaponye, awarudishe katika hali ya kawaida, haturudishe katika kupambana, na hatimaye mapambano yetu yasirudi nyuma isipokuwa yasonge mbele.
Kipigo cha kizalendo kiendelee.
Ya kichapo cha kizalendo kiendelee kuwa pale pale. Japo mchezo uliopita, michezo miwili iliyopita tumepoteza katika mazingira ambayo kila mmoja anashangaa, kwa sababu Mechi zile tulionekana kutawala, mechi dhidi ya Yanga tukapoteza 2-0, mechi dhidi ya Dodoma Jiji tukapoteza 1-0, na sasa ndo tulikuwa tunakwenda kukutana na Simba na hatimaye twende kukutana na Namungo, zote hizo tukiwa ugenini, tukakumbwa na hili lililotokea. Kwa hiyo kikubwa sasa hivi ni kutazama tu namna ya kufanya baada ya huo muda wa maangalizi na vijana wakishaanza kuwa katika hali nzuri. Mwalimu kocha wetu mahili mwenye ubora na uwezo mkubwa wa kufundisha soka Hamadi Ali aanze kazi akisaidiana na wasaidizi wake katika kuhakikisha anairejesha JKT Tanzania katika hali yake ya kawaida na hatimaye Double K ifanye kazi. Kichapo cha kizalendo.
Kiendelee.
Yes.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante. Mwanamichezo huyo ni Masau Bwire, nilikuwa nikizungumza naye hapa kuhusiana na namna ambavyo mchezo wao dhidi ya Simba ambao ulipangwa kuchezwa kwenye uwanja ule wa KMC Complex pale Mwenge siku ya tarehe 29 umeghairishwa mpaka pale ambapo mamlaka watakaa chini na kupanga ni lini mchezo huo utachezwa. Lakini pia mchezo dhidi ya Namungo ambao ulipangwa kuchezwa pale Ruangwa pia ni miongoni mwa michezo ambayo imepelekwa mbele mpaka pale taarifa nyingine itatangazwa. Langu jina ni Latifa Anafi, nyuma ya kamera hapo ni John Maganga. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Rhino Perfume. Wewe ambaye hivi sasa unahitaji manukato mazuri, fika pale Kinondoni studio, lakini pia Tabata Bima kwa ajili ya kupata manukato mazuri kwa kweli. Lakini pia kwa wale ambao wana magari, kama unahitaji kilainishi, fika EGM Car Services, wanapatikana Kawe, karibu kabisa na ile roundabout ya Maringo.